Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Longido Wakili Juma Muhina amesema kuwa halmashauri ya wilaya ya Longido inatarajia kupata mapato ya zaidi ya shilingi milioni 5 za Kitanzania baada ya mauzo ya madini aina ya rubi yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 za Kitanzania ya mchimbaji Gabriel Sendeu Laiza. Mkurugenzi huyo amesema hayo mbele ya wananchi na viongozi wa idara mbalimbali walioambatana naye katika machimbo ya bilionea Sendeu, ikiwa ni ziara yake maalum ya kutembelea machimbo yote ya Mundarara yaliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Longido, lengo likiwa ni kuwapa wachimbaji hao elimu na kusikiliza changamoto zao, pia kufuatilia mapato ya serikali.
Kutokana na mgodi wa ndugu yetu Sendeu kupata madini aina ya ruby zoisite takriban tani 5 kilo 5,000. Kwa mahesabu yaliyofanyika ni kwamba kilo moja ni takriban dola 260 na jumla yake imeleta takriban bilioni 1.7. Kwenye bilioni 1.7, kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu halmashauri huwa tunachukua service levy, ushuru wa huduma kwa asilimia 0.03. Na kwa valuation sasa ya madini haya ambayo yamepatikana hapa kwa sasa hivi bilioni 1.7, halmashauri imepata milioni 5,204,739. Fedha hizo zitapatikana pale ambapo madini haya yatapokuwa yameuzwa. Kwa sasa natoa wito kwa mfanyabiashara wa madini na mchimbaji ndugu yetu Sendeu kwamba utakapokuwa umeuza sasa utupe taarifa, sisi tutakuja tutakupa control number, utaingiza fedha hizi kwenye akaunti ya halmashauri. Na kwa kifupi, ndugu waandishi wa habari, hii ndio ziara yetu. Tunatembelea migodi yote kuhamasisha, kuelimisha na kukusanya service levy, lakini pia kwa kuwapa moyo wachimbaji na kuwasikiliza kero zao na changamoto ambazo wanazo. Sisi kama serikali ya wilaya, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi, kuweza kutoa support muhimu ili waweze kukua, kwa sababu hatuwezi kuangalia kuchukua fedha kwa maana ya ushuru na kodi zingine alafu mfanyabiashara au mchimbaji akawa anadidimia. Moja ya kazi kubwa tunayofanya ni kuwapa support, kuhakikisha kwamba wanakuwa kiuchumi, wanakuwa kiuchimbaji, kwa sababu kama tulivyosema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaelekeza kila siku na anasema kila siku kwamba Tanzania sio maskini, na hata wale watu ambao hawana ajira sio kwamba ajira hazipo, ni kwamba wanachagua ajira. Kwa Tanzania sio maskini ni mfano hai hapa Mundarara kwenye mgodi wa Sendeu kwamba amepambana, anatoa ajira kwa vijana wengi na imefika mahala na yeye Mungu amemuona, ameweza kuibuka na kidedea kwa madini hayo ya ruby zoisite. Kinachofuata sasa ni gem. Na naamini gem itakuja hapa na tutaondoka na trillions. Kwa hiyo nawapa moyo kwa sababu mimi kama mkurugenzi mtendaji ndiye anayesimamia mambo ya maendeleo yote ya wilaya, mambo ya biashara yote ya wilaya. Na hapa nimekuja na timu nzima, na afisa ardhi na mwanasheria na mtu wa mahesabu na mfanyabiashara, afisa biashara. Wote hawa kwa pamoja wanaweza kukupa wewe msaada mkubwa pale unapohitaji msaada. Na kwa mfano mtu ardhi, inapotokea mgongano wa kimaslahi kwa upande wa mipaka, sisi tuko tayari kutoa solution, na imewahi kutokea na tulitoa majibu mazuri sana. Lakini hata pale mnapotobozana, kwa hiyo sisi tunakuja kutoa kwamba wewe wapi unaishia wapi kushirikiana na Tume ya Madini. Kwa hiyo wataalamu hawa ndio kazi yao, na ndio maana leo nimekuja nao. Kwa hiyo isionekane tu kwamba tumekuja kwa ajili ya service levy, kukusanya ushuru. Tumekuja pia kukupa moyo na kusikiza changamoto zako ulizonazo na kukusaidia hapa na pale ambapo wewe unafikiri kwamba kama mwekezaji kwamba serikali ya halmashauri tunaweza kusaidia na ukakwamka katika hilo eneo. Kwa hiyo mbali na kukusanya, tunataka ukue, uwe mchimbaji mkubwa. Na ndio maana hapa tumeweka dua kwamba ipatikane gem sasa. Tutakuja siku nyingine na waandishi wa habari kwa ajili ya gem. Mungu akubariki sana.
Bilionea Sendeu yeye hana presha ya soko, mteja yeyote atakayejitokeza yupo tayari kumuuzia mzigo, ila hataki janja janja.
Tunataka tupate wale madila ambao na wao hawa mabroka kutoka Tanzania na wapelekea ili tuwauzie direct, kama kutoka Amerika, kutoka Asia, tunawapata madila ambayo wana interest kubwa sana hii madini, na Yake kule nje ni kubwa sana, sio kama wanavyofanya hawa mabroka wa
Mkurugenzi Muhina pamoja na jopo la wakuu wa idara vitengo mbalimbali walipata nafasi ya kusikiliza changamoto za baadhi ya migodi ya wachimbaji wengine waliopo katika maeneo hayo ya Mundarara na kueleza kwa namna gani ambavyo serikali itajipanga kuzitatua.
Sasa hela zimepotea ama ametumia nani zake, nguvu zake. Sasa ikitokea tunaomba muwe mnakaa pile, watu wakae kuangalia huyu naye kidogo, hata kama kuna kosa fulani, lakini utumie nguvu zake alizotumia kidogo afadhali, maana hizi ni gharama, hizi zote ni gharama.
Na nimeshasema haya yote yanawezekana, lakini kusaidia. Kwa hiyo sisi tuko tayari kusaidia kama serikali.
Sawa.
Bila kupewa chochote, bila chochote. Kwa bana hapa tunahitaji hiki, tunashauri. Kitu ambacho kina gharama sasa ndo tutaeleza bwana, hili linawezekana lakini ina gharama. Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Kwa ziara hii ndio madhumuni yake. Kwa naamini safari ijayo hapa nitakuta mawe.
Sawa kabisa.
Kutoka hapa Mundarara katika machimbo haya yaliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Longido, mimi ni Korumba Lebabas wa Global TV.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilolo. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.